7005 10 00, 7005 21 00, 7005 29 00 na 7005 30 00. Lengo la hatua hii ni kutoa unafuu kwa watengenezaji wa. Kutoa unafuu wa ushuru wa forodha kwa utaratibu wa duty remission kutoka asilimia 25 hadi asilimia 10 hadi asilimia 0 kwa mwaka mmoja kwenye malighafi za kutengeneza nyaya za umeme, electronic cables, zinazotambulika kwa HS code ambazo tumezitaja kwenye jedwali. Lengo la hatua hii ni kutoa unafuu kwa watengenezaji wa nyaya hizo pamoja na kuvutia uwekezaji hapa nchini. Kutoa unafuu wa ushuru wa forodha kwenye utaratibu wa duty remission kutoka asilimia 25 hadi asilimia 10 kwa mwaka kwa malighafi za kutengeneza sabuni, toilet soaps, zinazotambulika kwa HS code 3401 20 10. Lengo la hatua hii ni kutoa unafuu kwa wazalishaji wa ndani. Kutoza ushuru wa forodha kwa kiwango cha asilimia 25 badala ya kiwango cha asilimia 100 au dola za Kimarekani 460 katika kila tani moja ya ujazo wa kutegemea na kiwango kilicho kikubwa kwa mwaka mmoja kwenye sukari ya matumizi ya kawaida. Kutoa unafuu wa ushuru wa forodha kwa utaratibu wa duty remission kwa kutoka asilimia 25 hadi asilimia 10 kwenye hema za chuma zinazotambulika kwa HS code 9406 20 90 zitakazoagizwa na wafugaji kwa mwaka mmoja. Nchi wanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki zimekubaliana kuongeza ushuru wa forodha kutoka asilimia 25 hadi 35 kwenye nywele bandia zinazotambulika kwa HS code 6704. Hatua hii inalenga kulinda wazalishaji wa ndani wa bidhaa hizo na kuongeza ajira moja moja na kuongeza mapato ya serikali.
Mheshimiwa Waziri, hatujasikia vizuri au hatuja. Hebu rudia hapo.
Nchi wanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki zimekubaliana kuongeza ushuru wa forodha kutoka asilimia 25 hadi asilimia 35 kwenye nywele bandia zinazotambulika kwa heading 6704. Hatua hii inalenga kulinda wazalishaji wa ndani wa bidhaa hizo na kuongeza ajira moja moja na kuongeza mapato ya serikali. Nchi wanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki zimekubaliana kupunguza ushuru wa forodha kwa asilimia 25 hadi 10 kwenye mafuta mengineyo ya petroli yanayotambulika kwa HS code 2710 19 10. Lengo la hatua hii ni kutoa unafuu na kulinda watumiaji wa bidhaa hii.
Sasa umepaki magari yote haya ili iweje? Huoni unakosa pesa nyingi sana?
Bana we, bima zimeisha, ndio nakusanya pesa, zikitimia nizikatie.
Mtani, vipi tena eh? Si ulipie kwa awamu kwenye WhatsApp kupitia Bima Pap, upate bima kisha uendelee na biashara zako, upate pesa, hatimaye umalizie kulipia salio la bima zako zote.
Kiru, mazingambo yote hayo kwenye WhatsApp hii.
Kweli mtani, hii IST yangu hii nilikatia bima kwa malipo ya awamu na salio lake limeisha jana tu. Ni rahisi sana. Piga nyota 150 nyota 51 reli au kwa WhatsApp tuma neno bima pap kwenda 0764166066. Usipaki gari kisa pesa ya bima.
Aise, tumekalia uchumi. Elibaliki, chukua pesa ukalipa advance magari yaanze kazi bwana.
Bima Pub, urahisi wa maisha.